Mambo yanazidi kuwa bamba, mambo yanazidi kutaradadi, mambo yanazidi kuwa ni mazuri sana kwa wale ambao watuzo. Na basi ulikuwa unaelewa kama naongelea kitu gani. Basi popote pale duniani mtu anapofanya kitu kizuri ni lazima atapongezwa, inawezekana kwa watu wake wa karibu au inawezekana pia kwa serikali yake. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imewapongeza wasanii watatu wa tuzo za AFRIMMA zilizotolewa tarehe 15 mwezi wa 11 2020. Katika wasanii hao walioshinda basi wakiongozwa na Diamond Platnumz Simba, lakini usimsahau Nandy ambaye ameshinda katika tuzo ya msanii bora wa kike, bila kumsahau Zuchu upcoming artist, msanii mpya anayechipukia naye ameshinda tuzo hiyo. Kwa hiyo serikali imeona si vyema ikakaa kimya, ni lazima iwapongeze wasanii hao watatu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Ukweli wanahitaji pongezi kubwa, na hii imewatia moyo sana wasanii, si hao tu walioshinda, hata wale ambao hawajashinda kuona kwamba serikali haiko mbali nao, na wao basi mwakani wakafanya vizuri, inawezekana kwa njia moja au nyingine wao na wao wakawa ni washindi. Basi vizuri sana, hongera sana kwa wasanii walioshinda. Barua hiyo imeandikwa kwa umakini mkubwa sana. Serikali yawapongeza wasanii walioshinda tuzo za AFRIMMA. Basi hayo ni maandishi makubwa katika barua hiyo na amepigiwa mstari. Na hii basi inazidi kuwatia moyo wasanii wa hapa nyumbani Tanzania na kuona kwamba serikali ipo pamoja nao. Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo ambaye ni msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassani Abasi amewapongeza wasanii watatu walioshinda tuzo hizo za AFRIMMA, AFRIMMA Music Magazine Award. Ni tuzo kubwa ambazo zinatolewa huko nchini Marekani, na wasanii hao watatu ambao wameongoza kwa nafasi kubwa sana, msanii bora wa kiume ambaye ni Diamond Platnumz, msanii bora wa kike ni Nandy, lakini upcoming artist ni Zuchu ambaye ameshika nafasi hiyo. Na sisi basi Tuty TV hatuko nyuma kuwapongeza wasanii hao ambao wamefanya vizuri, lakini pia kwa wasanii ambao hamkushinda, msikate tamaa, inawezekana nafasi mwakani ikawa ni ya kwenu. Hongereni sana wasanii mlioshinda.